Karibuni to yet another YouTube video. I go by the name Muturi the Trader, na kama huja subscribe, make sure ume subscribe right about now, utakuwa unapata notification every time na drop video. So leo niko excited sana, nataka tuongelee topic especially Kenya imekuwa ikitrend sana. So hii topic ni about watu wa forex trading generally. So kumekuwa na allegations, kuna comedians wamekuja ku make fun of forex trading, wanaita sijui sim2.
Oya, kila mtu atoe short ni wafunze forex.
Ai?
Kutoa short?
Kutoa short tena Hey, bro, ulisema tunaangalia margins.
Sio laptop. Nilisema majins, majinika. Kama umevaa jeans, toa, kalia bathtub.
Ay, so ukiongelea forex bro, mbona tutoe short?
Hii ndio sasa ubaya yenu. Do you want to learn forex or not?
Oya Vini, kwani kuna type ngapi za forex? Hata mi nashangaa.
Toeni short ni wafunze forex. Kama hutaki kuomoka uendeshe
So guys, there is a concerning issue, and guys, time has come for me to talk about it. There is a shitty mentality that is going all around, that is roaming, saying SIM2 ndio mnaita forex. Honestly, let me ask you a question. Why should a comedian who doesn't understand anything to do with trading, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura na amemea haga, labda yeye anakulonga SIM2 akiclaim ni comedian, come out here and start saying that SIM2 ndio mnaita forex? Si hiyo matako yako yenye umenonesha mbona imenona kama si ati inaenda kugongwa? Ebu look at me. Mimi nakaa mtu anaweza kugongwa nyuma? Niko na nini ya kugongwa nyuma? The young people are trying to hide in the technology ama in the terminology that SIM2 ndio mnaita forex to console yourselves as to why you are poor. Hapa kuote mkiangalia, let me ask you something. Hapa kuote.
And I've seen all manner of comments. Unajua Wakenya tunapenda umbea, ni umbea, oh my days, umbea sana. So nimekuja hapa ku clear everything and let you guys know what is forex trading. Forex trading ni nini na history yake, hii stuff ilianza aje, unaona? Ndio watu wenye wanataka kupursue hii type ya career waweze kujua full information ya what this is. Na of course, watu tu wenye if uko hapo tu just for the jokes pia ni sawa. I get the joke manze, wah. We, it's been crazy, it's been crazy the past like 2 weeks. Ish. Crazy. So nataka niwape history ya forex trading ni nini in a way that wasi wataweza kuelewa na yeah, that's it. So nataka kuwapeleka back in the year 1600. Tuko pale Japan. So Japan in 1600 walikuwa wameingia sana into agricultural products sana sana. So walikuwa wanamajor sana na stories za rice, unaona? So in around 1654 Japan ilikuwa imemajor sana as in rice trading, na pia walikuwa wana trade gold, silver na rapeseed oil. Nita post hizo video, picha zote zenye mnaweza ona. So in 1654 hao majamaa walikuwa wakulima, unaona? So but the biggest trade ilikuwa ni rice trading. So walikuwa na trade rice sana, walikuwa na farm rice sana. Most of Japanese in the 1600s were rice farmers. So in the 1700s, early 1700s, kuna mjamaa mmoja alizaliwa in the 1700s anaitwa Munehisa Homma. Munehisa Homma was the first person who introduced candlesticks. Na tukiongelea kuhusu candlesticks, hatuongelei kuhusu ile candle yenye unatumianga kwa duka. This is more of what I'm talking about. So those are candlesticks. Na hizo ndio walikuwa wanatumia. Okay, of course hawakuwa na technology kama hii yenye tunaona saizi, but it was something similar. It was something similar. So huu Munehisa Homma, who was born in the 1700s, ni alikam kuintroduce hii stuff yote. Unaona, na aim yake Ilikuwa kujua, kuunderstand the basic supply and demand dynamics as kwa soko yote, hata kama ni viazi mnauza ama anything. The most important thing ni kujua supply na demand. Na akakuja kujua how emotion acts ama venye huwa ina affect supply na demand, because people make financial decisions out of three emotions. Kuna fear, greed na hope. So ukiona uoga utashindwa kuingia kwa market, unaona? Ukiona greed unataka zaidi ya yenye ulikuwa unafaa kuchukua kwa market. Ukiona hope unaendelea kushikilia mahali pengine ina fail in hope that hiyo kitu itakuja kujipa baadaye, unaona? Yeah, so wase who make decisions out of financial decisions mostly out of three. Fear, because hakuna mtu anataka kupoteza do. Greed, juu mtu anataka zaidi ya chenye iko, na hope unaendelea kushikilia hii kitu itajipa, unaona? So watu who make decisions out of this, na hiyo ndio kitu Munehisa Homma alikuja kustudy, na alikuja na a methodology ya venye unaweza analyze venye wasee, venye hizi emotions zina play part in everyday market. Sana sana yeye alikuwa amefocus na rice trading. So yeye he was so respected hadi alikuja kukuwa promoted into a samurai status. Na unajua samurai status in Japan is a very high status. So ni mjamaa alikuwa ameheshimika sana. So the Japanese walikuwa wameweka hii form yao ya candlesticks, hizo candlesticks from in the 1700s until the late 1900s when the Western world walikuja kuradanisha, majamaa kumbe au majamaa wana analyze market na hii strategy of which ni noma sana, unaona? So in the 19, chenye hata ilifanya the Western world wajue what Japanese are up to ni the cross-pollination of banks yenye ili happen in the late 1980s, where now all banks in the world cross-pollinated. So hapo ndio the Western world got a glimpse of what has been happening in Japan since the 1600s, 1700s to be more specific, which was introduced by Munehisa Homma. Huyu jamaa alikuwa mnoma sana. So yeye, kuna the Westerners kitu ilifanya hata widespread ya hii stuff, ama chenye ilifanya wase wengi waradanisha ama hii form iweze kujipa na iweze kuenea zaidi in the late 1980s when the banks cross-pollinated and wakapata hii form ya kusoma candlesticks. Ni ati at the same time ndio kuliko kumeanza the widespread use of PC. So PC za kitambo zile za mabox hivi, ki PC kinatosha karibu room nzima. So yeah, so hiyo ndio ilikuwa time ya widespread, and now people who were in the market, because markets were there long long before, but hii form ya candlesticks zenye unazionanga traders wakipost pengine on Facebook, on YouTube, pale WhatsApp, hizo candle unashindango hizo bars ni nini hizo sasa ni candlesticks. One of it is a candlestick. Nitakuja kuelezea in another video ndio muweze kuelewa candlesticks specifically ni nini. Leo nataka tu kuwapatia history. So in the late 1980s hawa majamaa wamepata hii form, na hii ndio time bado kumekuwa na widespread of usage of PC. Kila mtu anatumia PC. Na kukakuja mjamaa mmoja from UK anaitwa Michael Feeney. Michael Feeney alikuwa pale, alikuwa head of institution fulani hapo hivyo London, na akaanza kuintroduce majamaa wake pale London kuelezea hii form ya candlesticks yenye ametoka kulearn kutoka Japan, na people were very fascinated about it. So such that in the 1989 kuna mjamaa, edition of Futures in Futures magazine by Steve Nison. Huyu mjamaa alikuwa technical analyst in Merrill Lynch in New York. So alitoa book yenye by Mas Feeney and Nison yenye ili It is a good book, by the way. You should read it if you get it. And na hivyo ndio sasa ilikuja ikakuwa widespread known of usage of candlesticks. So wasee hu confuse sana sana forex trading. Unajua trading, kuna trading aina mingi sana. Kuna forex trading, which means foreign exchange. Foreign exchange ni kuexchange katikati ya pairs, na wasee wanaweza exchange pairs mob. Ni kama tuseme kama shilingi ya Kenya tuki exchange na shilingi ya Tanzania ama ya Uganda, unaona? So hapo hivyo ndani kuna a margin, kuna margin fulani of which financial institution use that margin as leverage, unaona? So if unataka kubadilisha pesa za Kenya mpaka pesa za Uganda ama Tanzania, kuna pesa fulani utalipa kama commission fee yenye itaweza kuallow au majamaa wenye wana operate hii biashara. Most of them are brokers, tunawaitanga brokers, na kuna brokers wengi sana. Hapo hivyo kwa hiyo exchange rates, hapo ndio wanapata, they make their money. And you make your money if let's say umebuy Tanzanian shillings na imeweza kugain in value, ulinunua maybe Tanzanian shillings worth like let's say 10,000, na hiyo 10,000 within ulikuwa ume predict within the next 1 week ama 2 weeks the Tanzanian shilling itaweza kushoot, unaona? So you bought nini at a specific level. So na wewe unataka hiyo shilingi ifike to another level, let's say to 15,000, 14,000, 13,000, unaona? So wewe you make your extra 3,000 from the 10,000 that you invested or traded, unaona? So that's how forex trading basically works. But forex trading is not the only form of trading. Kuna trading aina mingi sana. Kuna wasee hu trade crypto, hizo ni za kina ma Bitcoin, hizo nini nini, ma Dogecoin, Solana, etc. Kuna wasee hu trade indices, kuna wasee hu trade stocks, kuna wasee hu trade futures, kuna wasee hu trade commodities, volatility. Like kuna form mingi sana za trading. So ukisema forex trading unasema kuhusu foreign exchange, of which ukisema if ni wase, tuseme wase wenye wana trade forex ndio wase wa sim2. So inamaanisha wase wana trade crypto ama wase wana trade indices ama wase wana trade stocks, volatility, futures, au wengine wote si sim2, but all of us we are doing the same thing. So if wewe uko hapo ku criticize, get your critic the, ama get your facts correct kwanza, ndio useme ni traders wote sisi ndio wase wa sim2, unaona? But anyway, that is the history of venye trading imeanza. So generally speaking, since the Western world got a glimpse of candlestick trading, ama using candlestick as a form of analyzing the market, imekuwa we in 2025, so it's been almost 45 years. So if you're just joining right now, ama you're just hearing about this now, you're not late, haujachelewa. Hii ni kitu iko hapa kulast for very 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 long time, because it has been happening for very long time as well. Wasee wamekuwa wakitrade for the longest period of time. Only that candlestick trading, the candlestick, using candlesticks as a form of analyzing the market, imekuja tu juzi juzi, even though Japanese walikuwa na hii form from 1600s, no, I mean 1700s by Munehisa Hamsa, Munehisa Homma, I mean. So yeah, so in the next episode, sitaki video ikue long sana, nataka tuseme what is a candlestick. Ndio sasa tuseme candlestick moja ni nini, unaona? How tutaweza kuifafanua vizuri, ujue candlestick and or how we as traders look as candlesticks and how we use them for our analysis. So if hiyo ni kitu unaweza penda kuona, make sure you subscribe to the channel, give a thumbs up, leave a comment, share the video. Wewe na beshte yako mkuje mwatch next time, and of course you'll see nothing but greatness in this channel. Make sure you subscribe and follow at Muturi the Trader on all social media platforms. Pia tuko na WhatsApp group if you'd like that. Tuko na Telegram group where I share My analysis that leads me to making the financial decisions of whether to buy or sell. I usually trade the GBP JPY by GBP USD, but I also trade on gold versus the US dollar. So if that's something that you'd like to see how I do my analysis, make sure you check on the description area and in the pinned comment section utaona link ya kuingia pale WhatsApp group na Telegram group. And yes, I'll see you on the next video. Have a great one, guys.